Haya. Leta nipei. Anabakisha ngapi? Haya, all right. Let's go to the next number. The next number, ladies and gentlemen, is none other than number 13. Ndio huyu. Kabisa namba 13. Chupli chupli. Oh, ni Chaplin. Haya, sawa.
Anaitwa Charlie Chaplin.
Tumemaliza. Wako sawa. Haya. So we have hawa wa kwanza, kujeni tuone hapa kwa kando four of you.
Tuk-tuk challenge. So they're competing. Who do you think will win? Let's do this.
Wote kuna pesa moja moja. Moja wewe. Moja moja tu, moja tu. And the winner.
1, 2, 3.
Hata si gari kukimbia kulingana na experience yako ndio ina determine.
Experience is survive. But manze, congratulations.
Asante.
Sasa wacha tuende next level, si ndio?
Hapa.
Number 2 ilikuwa nani?
13.
Number 13. Number 13 mwenyewe alitoka mbio sana wakati ya kuingia kwa. Imekuwaje hiyo njia? Unaweza ambia wasee nyumbani ile challenge kubwa yenye ume experience kwa hiyo barabara ni gani? Hapa ni experience, hata si gari kuwe na mbio kama tuktuk mafuta. Ah, manze, shukran sana. Alafu sasa tuko na namba 3. Na namba 3, gari yako namba iko. Yes, namba 3. Yeah. Hii ndio ilikuwa namba 3. Unaitwaje?
Karanja, Samuel Karanja.
Yeah?
Samuel Karanja.
Samuel Karanja. Unasikia aje manze? Unataka kurudia la pengine? Ukirudia ingine utashinda. Ah, sawa, shukran sana. All the best, si ndio? So ladies and gentlemen, and finally tuko na
Namba 19.
19.
Hello wonderful people, my name is Shaks. You're most welcome to our YouTube channels.
We are at the Karen Waterfront for a very, very fun-packed event, and I want to welcome one of the organizers here so that she can share with you guys what is here and what is in store for us. How are you?
Very well.
Would you kindly introduce yourself?
My name is Sarah from the Alpha House, and we're here collaborating with Playmaster to organize an event here, tuk-tuk drivers and a race. So why we brought this together is because the rally space has a lot of things. Kuna watu wa bikes, kuna watu wa magari kubwa kubwa, kuna watu wa magari za katikati, all these things. But hakujakuwa na any forum where drivers who drive tuk-tuks wako na race yao. So we decided, because they are part of Kenya and tuk-tuk is part of culture, transport culture in Kenya, to incorporate wakuja wa race pia wapumzike, wa feel what it is like, what it means to participate in a race. So wasikuwe tu huko kwa barabara ati mnang'ang'ana nao kila siku mnazusha nini, wakuwe na track yao mahali wana compete.
And so far, being the first edition, I think, how has been the reception so far kwa madereva wenyewe na kwa mafans pia?
Hey, the fans have been very thrilled by what has been happening and the drivers are very happy. Wako hapa najua watatuambia hiyo watatuambia wenyewe, but so far from our end it's been amazing and it's something we're actually looking forward to create and make sure it becomes part of the transport or entertainment culture in Kenya.
And I think that Mark actually answers one of my questions I wanted to ask. What's the future of this event now from here?
Hey, the future from what we have done today, it's going to be big. We are creating it. The goal is to have it African. So we're starting here in Karen, but we look forward to having these events more and more across so that many Kenyans, as many as possible, can participate. And we're even in a position to bring drivers from Tanzania, kule unajua ni kubwa. Pia tuwalete hawa wa Nairobi na wale wa Mombasa. So unajua coast is where the tuk-tuk culture is big. So just to bring as many people as possible so that if it's possible, then we are able to incorporate as many as possible.
All right, thank you so much. Labda acha nizungumze na
It's about to go down.
Wale wanamsukuma.
Hey, Buddha.